Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na HBABA. HBABA bwana ni kama vile amerudi tena kwa mara nyingine na mambo yale yale ambayo alikuwa akiyazungumza wiki kadhaa zilizopita kipindi alivyokuwa akitrend baada ya kujitoa au kuacha kumsupport harmonize na kuanza kumsupport diamond platnumz, kitu ambacho kilichojitokeza baada ya vitu ambavyo vinasemekana kwamba kulikuwa kuna ugomvi wa hapa na pale na ikasababisha swala hilo kutokea kwa HBABA. Sasa this time around ni kwamba HBABA bwana amedai kwamba ana mambo tena mengine ambayo anataka ayazungumze, na watu wameona kabisa kwamba ni yale yale, amerudi kule kule mwanzoni kabisa kama ilivyokuwepo, kwa sababu siku ya jana tu nilikuletea issue ya voice note ambazo zimevuja, ambazo voice note hizo zilikuwa katika hizo voice note alikuwa anasikika HBABA akiwa anamkandia harmonize kwamba ni mbinafsi. Yeye HBABA alivyokuja hapa Dar es Salaam, alivyoamua kuhamia Dar es Salaam ni kwamba alipokelewa na watu WASAFI, hivyo basi hana budi kuwaona watu wa WASAFI ndio ndugu zake na sio watu wa Konde Gang. Watu wa Konde Gang hakuna hata mmoja aliyekwenda kumpokea alivyoamua kuhamia Dar es Salaam, kitu ambacho akapigilia msumari kudai kwamba harmonize ni mbinafsi, ambapo video hizo sauti kiukweli zilitrend sana siku kadhaa zilizopita kutokana na hizo kauli ambazo amezitoa HBABA. Hebu sikiliza hapa.
Kule jamani, binafsi mimi ndo naikandamiza sasa. Nasema aliyenipokea airport ndio ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa Konde Gang sijawakuta, niliwakuta ndio ndugu zangu kuanzia leo. Ugenini popote anayekupokea ndio ndugu yako.
Ya, so hicho ndo kitu ambacho alichokizungumza HBABA. Sasa baada ya hiyo video kutrend huko mitandaoni na voice hizo kuvuja, ambapo alikuwa anazungumza HBABA na JUMALOKOLE, hapo sauti zilikuwa ni HBABA alikuwa anazungumza na JUMALOKOLE wa WCB. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba leo bwana HBABA bwana ameposti video inayomuonyesha JUMALOKOLE akiwa anakatika kwenye miamba ya jukwaa ile, nazungumza zile posti za jukwaani zile, yale machuma chuma ya pembeni ya jukwaa. JUMALOKOLE bwana alikuwa anakata mauno ya kufa mtu, na HBABA bwana akaposti hiyo video ya JUMALOKOLE akiwa anakatika, alafu akamsifia pale, akawa amemtagi JUMALOKOLE, alafu akasema bwana, unaweza, kazi nzuri, unajua tarehe 4 mwezi wa 3 natoa dukuduku langu mchana kweupe, mambo hadharani, sitaki mazoea. So hicho ndio kitu ambacho amekisema HBABA, ambapo moja kwa moja watu wengi sana wameona kama vile HBABA bwana kama anamtisha au anamjambisha kwa namna moja au nyingine harmonize, yani kuna kitu ambacho HBABA anataka kuzungumza tena kama ilivyokuwepo kipindi kile ambapo mwisho wa siku akaja akazungumza vitu vya kawaida tu kwamba anataka kutoa tunzo na vitu vingine kama hivyo. So watu wameanza kufikiria kwamba sasa this time around anataka kuzungumza nini, lakini pia ukiachana hilo akaja akaweka tena posti nyingine ambapo ameandika kwamba mimi HBABA nitatoa dukuduku langu la moyoni tarehe 4 mwezi wa 3 2022, sibakishi hata punje. Bwana, alafu katika caption hapa akaandika kwamba bwana, sauti ya mnyonge, sauti ya mtoto wa masikini itaongea, niite maskini jeuri, mtoto wa Mwanza, nitaunguruma tarehe 4 mwezi wa 3, nitaongea kila kitu, siachi ng'o, mpaka kinachoendelea kuhusu yanayoendelea nitaongea ili niwe huru. Naona mikwala kibao kukicha HBABA HBABA, mmenisahau, siogopi mtu, namwogopa Allah pekee, mnanionea kwa kuwa natokea Mwanza, nitaongea kila kitu. Wanahabari nitawaelekeza nitakuwa wapi, mjinga kwenda si kurudi. Mimi ndio HBABA, wapi naelekea mtafahamu, kule nimetoka mtafahamu tu, sio mnaoniongelea wakati mhusika nipo. Kukicha vijembe Wasukuma na vijembe wapi na wapi. Hapa ni ukweli na uwazi, mtajijua wenyewe. Tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022 dukuduku nalitoa. Amesema hivyo HBABA. Lakini pia ukiachana hivyo pia vile vile ameambatanisha na video ya kwake yeye mwenyewe akiwa anazungumza, and then akaandika hapa katika caption kwamba dukuduku langu tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka huu 2022 nitaongea, mnaongea na Hamisi au HBABA, ameandika hivyo. Lakini pia hebu sikiliza hii video hapa yeye mwenyewe HBABA akiwa anazungumza.
Kuna watu wawili tofauti lazima mjue. Kuna HBABA na Hamisi. Sasa mnaongeaga na HBABA ama mnaongea na Hamisi? Naona kama yani mnajipa tabu sana. Wewe kama una shida na mimi HBABA, nishasema nitazungumza tu na mambo yangu nitazungumza, kwani haraka iko wapi? Bwana, tuko pamoja sana. Mimi nawapenda sana ndugu zangu. Halo. Kuna watu wawili tofauti lazima mjue.
Ya, hayo pia yalikuwa ni maneno ya HBABA akiwa anazungumza kuhusiana na swala hilo. Sasa tukiangalia maoni ya mashabiki katika moja kati ya posti, kwa sababu posti nyingi sana za HBABA bwana hapo hizo ambazo nimekutajia zote ni kwamba alikuwa ametoa zile comment section, lakini hapa bwana kuna posti moja aliacha comment section, watu wamekuja kuweka maoni hapa. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Enaila 57 amesema kwamba bwana HBABA ni mshamba, jana na juzi JUMALOKOLE kamuumbua vibaya, alafu bado anajipendekeza WASAFI. Harmonize hana habari na mshamba yule, huwezi shindana na Harmonize. Mungu ameshamwekea mkono, blessings za kutosha. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mhenga underscore amesema bwana aki kwa wanaope, okay. Amesema kwamba bwana kiukweli HBABA unatuboa. Kuna mtu hapa anaitwa John Kioko amesema kwamba bwana Konde Gang ni kazi tu, machawa hatuwataki. Edwin 1897 amesema bwana kiukweli hatutaki mazoea tena, huyu sio rafiki yako. Huyo mwingine hapa anakwenda kwa jina la Noela Agata anasema kwamba bwana kafanye kazi dukuduku la nini. Kwa ndugu anasema JUMALOKOLE amekuumbua WASAFI mashamshamu. Huyu anakwenda kwa jina la Zulfa Majaribio. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Andrea Chitanda anasema bwana anasema kwamba hela kuipata ni ngumu sana. So of course kama ulikuwa ufahamu ni kwamba JUMALOKOLE bwana alizungumza mambo yote na zile voice note ambazo alikuwa anaziongea alizokuwa anazungumza HBABA na JUMALOKOLE, JUMALOKOLE zote kazivujisha kwenye kipindi cha Mashamsham. Kabibi Safi anasema bwana kiukweli utakufa na pressure tarehe 4, mbona mbali wewe, tapika tu bro. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Nduimana amesema kwamba bwana mbona kavujisha voice note zako huyo JUMALOKOLE huko, ulikuwa unamponda Konde Boy, kumbe njaa ni mbaya jamani, utazika umbwa huu mwaka kubwa jinga, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana naona sasa hivi umehamia kwa JUMALOKOLE. Huyo Bob Mastori amecheka sana afu akaandika hivyo. Mtoto wa fundi Cherehani amesema bwana njaa mbaya wewe, si ulikuwa unamwambia aga Juma kwamba ni gwiju, leo wewe umekuwa na gwiju mwenzie. Sunday Matiba amesema kwamba amesema bwana kiukweli umeshapoteza mvuto bro, ni bora ungechagua moja tu kubaki Konde Gang au kwenda Wasafi ili ila inavyoonekana huku upo kule upo, kinachofuata ni watu kukudharau. Bwana, hivyo ndivyo hali halisi ilivyo, na hayo ndo maoni ya wadau. Wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.